Tanzania. Mo Tanzania.
E bwana, kitaa kinamishe kibao, lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Mo Town Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha, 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 ha.
Tumia Airtel 4G upate double bundle. Bwana, kasi juu ya kasi kutoka Airtel Super 4G. Yaani ukiwa na line yako ya 4G, labda ukaenda kurenew line yako ikawa 4G, wanakupa bonus ya kupata GB 7 ambazo hizo GB 7 utatumia kwa kasi ya Super 4G kutoka Airtel, yani kasi juu ya kasi. Airtel, the smartphone network, nembo ya mtaa, Mo Town Sanya, Joburg Classic Wear ndio ambao amenivalisha na look good amazing. Ni vitu kama hivi unavipata pale Sinza Mori. Kwa hiyo mwanangu, sogea pale upate nguo kali ili maisha yazidi kuendelea kuwa smart. OG Shoes kutoka kwa Abdi Shoes. Abdi Shoes kutoka Kariakoo. Unapata viatu vikali kama hivi hapa Msimbazi Kariakoo, Abdi Shoes. Punguza kuvaa midosho.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
My name is Sanya from Kenya. I'm here Tanzania. Represent you OG. What's up? What's up, man? You good?
Cool man. I'm fine.
Everything is good.
Yeah.
My name is Sanya from Kenya.
Okay.
What's your name?
My name is Salim Kigono.
Where are you from?
I'm from in Majoe at Gongo la Mboto.
Do you know Mboto?
Mboto in Gongo la Mboto, but short Mboto.
Short Mboto. I need to know about when I want to go Mboto.
Yeah. I'm going now home, Majoe, but Gongo la Mboto, then first, then second Majoe. Because I will say I'm going to Mboto. Yeah, Majoe Mboto. Na maana
So what's the definition of Mboto?
Mboto, Mboto, but in short the name. Ila tuseme kiurefu ni Gongo la Mboto, ila wengi sana wakimwambia unaenda wapi, anaenda Mboto hapo. Na maana ni kashai short kwenye Gongo la Mboto, kaiua Gongo la Mboto, Gongo kachukua Mboto, na maana ni uhalisia wa jina.
So Gongo la Mboto is Mboto.
Yeah.
Okay, I understand, man.
Yeah. Yeah, okay.
So you have anything?
Gongo la Mboto is very good space, and then anyone people he live the good life.
No.
Anyone to come this place, but welcome home.
Mboto is good place.
Yeah, good place and good anything.
Yeah. I'm happy, bro. I'm happy to see you. I'm happy to talk to you. So,
I know that Mboto.
Mboto.
Yeah, I know that.
You know me?
You know that.
I know you.
Who am I?
You are Mboto.
Mboto.
Nah, because
How you know me?
you are actor.
Huh?
You are actor, and then music for television, everything do you.
Actor.
I see you any weekend, but your program for kipindi chako niseme kile cha jina kidogo lina
English, English.
Kimekutoka. Sasa hivi ndo tuko hapa sasa.
imenitoka.
You happy?
Na yani nafurahi sana kukuona kwa sababu nakuonaga tukipishana njiani, nakuona kwenye TV, lakini leo niko na wewe mpaka naongea.
Now.
Basi nashukuru kwa siku ya leo kukuona katika namna hii.
Mo Tanzania. Mo Tanzania.
Unajua tumekuja kupiga story kidogo na wananchi.
Sawa sawa.
Tunamuongelea msanii, kuna msanii amepotea. Sasa tukawa tunazungumza na baadhi ya mashabiki, hatuelewi kapoteaje na umri wake. Mboto, si unamfahamu Mboto?
Mboto yupi?
Mboto msanii yule wa Bongo Movie yule.
Mboto yule mshikaji mmoja anachekesha chekesho.
Anachekesha chekesha sana yeye.
Yuko wapi sasa?
Kapotea.
Kapotea kenda?
Sasa ndo watu hatujui, lakini na sasa kwa umri wake kama ule mtu mzima anaweza kapotea kweli?
Ah, sio kweli. Haiwezekani akapotea hivi hivi, sio kweli.
Yuko hapa. Sasa tatizo linaweza likawa ni nini?
Labda huwezi kujua, labda shughuli binafsi, labda huenda na shughuli yake anafanya, anaweza akatokea muda wote. Sio kwamba imani ya kusema kwamba kapotea, sio kweli, kwa sababu ni mtu mwenye akili ya kueleweka. Vya habari kama hivi si vipo, itajulikana baada ya muda.
Wewe ulikuwa unamkubali lakini.
Sana nakubali, mbona nakubali?
Na taarifa hii wewe kwako umeichukuliaje?
Hakuna. Mimi hapa nimesikia leo uje kwako wewe, lakini bado siwezi, labda kwenye mitandao ndio tulikuwa tufuatilie mara kwa mara.
Tunawaambiaje Watanzania labda kuhusiana na Mboto?
Wasubirie kidogo, wasio na haraka ya kulopoka kila jambo. Unaweza ukawa una haraka ya labda kufikiria kitu cha tofauti, kumbe anaweza akaja akatokea baada ya siku mbili tatu, bwana kaonekana sehemu fulani au yuko kwenye maisha yake, labda anafanyaje, huwezi kujua.
Sure kabisa. Chochote unacho cha kuwaambia na unamwambia Mboto huko labda alipo kama amejificha.
Kama kajificha tu kama vipi aonekane, kwa sababu watu wanakuwa na wasiwasi kwamba huenda jamaa kapotea au kwa maisha sasa hivi labda katekwa, si unajua maisha ya kibongo bongo, kama labda watu hawezi kujua, labda huenda lakini yupo.
Ajitokeze. Maneno yenu yanakuwaga na nguvu sana, mwambie hapa kupitia Wasafi.
Ajitokeze. Yeye ajitokeze tu kwa mara moja, akitokeza kwa watu binadamu, washabiki wake watafurahia.
Wewe hutafurahi.
Mimi nitafurahi kwa sababu si unajua ndo msanii wetu tunamfahamu. Kwanza sikuwa na taarifa hizo. Basi haina shida.
Kaka vipi?
Bwana fresh.
Sasa ukaongea na mtu. Bwana ndo yeye huyu sasa. Bwana mnazingua. Mnazingua bwana.
Mambo vipi?
Sisi kwani wewe kupotea ulikuwa umejua ni nini?
Kupotea nikajua kwamba kapotea katekwa, huwezi jua.
Ameibiwa labda.
Kwa sababu watu wanataka, unajua kupotea kuna kwa aina nyingi. Mtu kapotea labda kaibiwa au kapotea yani kwamba kimziki yani au msanii yani kesha kuwa hayupo, watu hawamuoni.
Kuna mtu mwingine ameibiwa kisanaa.
Yako mambo mengi tu.
Mambo vipi lakini?
Safi niambie.
Unaitwa brother nani?
Bwana anaitwa Bwana Amos Bilali.
Amosi Bilali. Sawa sawa, wewe mkazi wa maeneo haya?
Hapo maeneo hapa Mombasa hapa.
Wewe utakuwa mtani wangu tu kwa vyovyote.
Yaani maeneo fulani hapa. Kwa nini?
Wewe unatokea kusini?
Hapana.
Wewe unatokea wapi?
Kanda ya kati. Dodoma. Umekosea. Umeoa kwanza?
Mimi sijaoa bado.
Kwa umri huo inatakiwa uoe.
Mzazi mwenzangu mimi amefariki.
Amefariki. Tafute mwingine sasa, huwezi kukaa hivi hivi kila wakati kwa sababu ni mtu mkubwa zaidi, umeshakuwa jina kubwa sasa hivi.
Nipate mtu mwingine. Mtu yupo. Sasa hivi amepatikana mtu.
Basi kama hamna shida, kama labda kapatikana mtu, unaweza ukaendelea ukafanya mambo yako.
Tufanye hiyo nusura.
Uko vizuri kwa muda huu, huwezi kuonekana kwamba hujaoa kwenye jamii hawakuelewi.
Hawezi kuelewa. Mimi nashukuru sana kwa ushauri wako bwana.
Hamna shida hiyo.
Kuna jingine labda?
Sina jingine. Pambaneni tu. Sijajua. Una mtoto?
Mimi nina watoto wawili.
Una watoto? Sasa iko sahihi, kama una watoto wawili sio mbaya. Sasa kama mzazi wake afariki sio vibaya. Si mama mmoja tu.
Mama tofauti. Huyu ana mama yake na yule ana Amosi sasa anaanza.
Sasa hii kazi. Sasa hii kazi. Sasa itabidi iweje? Mama tofauti hapa. Inabidi tu lakini uende. Wewe.
Inabidi.
Hivi mihemko ni nini?
Mihemko ni hali ya pressure ambayo huwa inakuja juu kutokana na tukio fulani. Yeah.
Wewe una mihemko ya nini wewe?
Mimi na mihemko ya muziki. Yaani kwa mfano msanii wangu labda akafanya kitu ambacho hakijanipendezea, naweza nikachukia, natamani afanye kitu kikubwa zaidi. Yeah.
Comedy?
Comedy, sina mihemko ya comedy.
Hauna mihemko kabisa na Mboto wewe?
Mboto ni msanii ambaye nilimfuatilia kwa muda mrefu kutokana na yeye alivyoweza kustiki kwenye Bongo Movie kwa kipindi kile, ila sasa hivi kidogo ile piki yake imeshuka. Kwa hiyo ni msanii mkubwa na ni msanii ambaye mkongwe kwenye tasnia ya Bongo Movie, lakini namfuatilia mara chache kidogo, sio sana.
Sawa.
Yeah.
Mwambie kupitia Wasafi.
Mimi
Shika mic kabisa. Mwambie.
nachomshauri Mboto ajaribu kubadilika katika utoaji wake wa kazi. Ina maana ajaribu kubadilika kwenye utoaji wake wa kazi, awe anatoa kazi mara kwa mara, kazi ambalo mimi ninachomshauri Mboto kwamba awe anabadilika kwenye utoaji wake wa kazi. Awe anatoa kazi mara kwa mara, kazi bora ambazo kazi ambazo international. Lakini kitu kimoja ambacho namshauri ajaribu kutafuta yani ile opportunity mbalimbali. Kwa mfano msanii mwenzake Joti, licha ya kuwa ni mwigizaji lakini anatumia fursa nyingine kuingia mikataba na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo hiyo itamfanya awe mkubwa zaidi.
Muulize na huyu jamaa swali kuhusu Mboto.
Mambo vipi?
Fresh vipi kaka?
Kama kawa, mipango vipi?
Fresh, mimi najua wewe ndio Mboto mwenyewe. Yeah.
Bwana wewe Mzalamu eh?
Ya mimi ni Mzaramo.
Wa ukae kumwetu.
Wewe umejuaje kama mimi Mzaramo?
Si twa hilo, nitafutie twa Mchaga.
Twa. Ni hivyo Mzaramo lakini sio wengine tuna majina kidogo ya Kiarabu. Nikajua labda
Lakini ukishaitwa twa tu, wewe Mzalamu.
yeah.
Bwana imeisha hiyo.
Imeisha bwana.
Imeisha.
Bwana mimi nafurahi bwana. Bwana tupige picha basi.
Ah, poa.
Umeipata hiyo? Sema chi.
Ye baba. Chi.
Motown Sanya. Motown Sanya.
Shikamoo mama. Shikamoo babu. Salama kabisa. Wazima. Kijana wako bwana, nizungumze na wewe hata kidogo hapa kupitia Wasafi TV. Salama kabisa.
Ndio.
Shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama kabisa. Maisha yanaenda.
Maisha yanaenda taratibu taratibu.
Vijana ukituona sasa hivi vijana ni kitu gani tunakosea?
Vijana kusema kweli hamkosei, lakini wenyewe labda mnaona mnakosea.
Au tuna mihemko vijana?
Mihemko mnayo.
Mihemko ya aina gani?
Mihemko yenyewe ndio hivyo tena, kwa sababu ukiambiwa kitu usikii, ukiambiwa uelewi, basi huwa unabadilika badilika. Ndio hivyo, mihemko ndio inakuwa hivyo.
Lugha inapanda lakini mzee wangu.
Kidogo
Mimi nataka umuongeleshe huyu kijana Kiingereza huyu.
nimuongelesha Kiingereza,
Piga Kiingereza.
nimwambie,
Msalimie kwa Kiingereza, muulize maswali mawili matatu kwa Kiingereza, akujibu kwa Kiingereza. Vijana hawa.
okay, how are you my young boy?
I'm good.
What's your name?
My name is Mboto.
Where are you staying?
I'm staying at Kiwalani.
What are you doing by profession?
I'm a businessman.
Your businessman.
Yeah.
Oh, Mboto.
Yeah. Yeah, Mboto.
I know you.
Do you know the name?
Yes, I know. Sorry well.
Eh?
Sorry well.
Imeisha.
Umenifahamu vipi sasa mzee? Mbona unaondoka?
Mboto nakuelewa. Basi tumemaliza sasa, what else?
Asante sana. Hatari hiyo.
Ana hatari. Mzee kumbe anafuatilia kazi.
Afu bwana we. What's up, Maji? You good?
Good, good.
What's your name?
Ramazan.
Ramadan.
Yeah.
Where are you from, Ramadhani? You feel good?
Yes.
You feel humble?
Yes.
You feel sad?
Yes.
So what do you want?
Nipo naishi Gongo la Mboto.
Yeah, man.
Nimezaliwa Kiwalani, ila makazi yangu ndo yapo huku, sasa hivi yenyewe nipo kazini.
Yeah, man.
Yeah.
Why you feel sad, bro?
No. So, yani
Yeah, man.
I'm sorry, I'm speaking Kiswahili.
Yeah. Just speak. Why you feel sad, brother? Why you feel sad? Why you feel sad, man?
Wanafuatiliaga na kusikiliza na kubali harakati za Wasafi.
Yeah.
Pia na mimi ni mwanaharakati.
Oh.
Yes. Na
So now you feel more sad to see me, you know?
yes.
So you feel more sad to see me now.
Yeah.
You know my brother Mboto.
Mboto, yes.
You know that?
Mboto namkubali pia, namfahamu kama mwanamuziki wa Kitanzania ambaye anaimba nyimbo za kitamaduni ambazo zinasikika vizuri na anawakilisha vyema nchi yetu.
Just sing, sing.
What?
One song, sing.
You, I will speak Kiswahili?
I don't know Swahili. I'm from Kenya, brother.
Okay.
Yeah, I'm here Tanzania to represent Kenya. So I don't know Swahili.
Okay. Yes. Okay. So Mboto kama Mboto
Yeah.
namfahamu kama ni msanii ambaye anaiwakilisha vyema Tanzania na mziki wake ni wa kitamaduni ambao unasikika kila aina ya nchi. Yeah.
Try to speak English.
So sana I'm speaking Swahili.
La?
Rama.
Lama.
What's up, bro?
Yeah, what's up, man? You good?
What do you want?
I want to talk to Rama.
Rama?
Yeah.
You have anything to talk?
Yeah.
Just tell.
Bwana si tuongee Kiswahili bwana. Wewe mwenzetu Kiingereza ndo kimemkaa, au sio?
Yes.
Unanifahamu?
Yes.
Unanifahamu kama nani?
Mboto.
Nani?
Mboto.
Mboto. Mboto yupi sasa?
Yeah.
Maanake umesema Mboto anafanya mziki.
Nilikosea kwa sababu nimefananisha Mboto na Mrisho Mpoto, nimekosea kidogo, I'm sorry.
Mboto.
Mpoto, yeah, nilikosea, majina yameingiliana.
Yeah. Haina noma. Unanifahamu vipi yani?
Na kufahamu kama ni mwigizaji wa filamu za Kitanzania.
Okay.
Yeah, ni msanii ambaye nakuelewa sana hasa unapokaa katika tasnia yako ya uigizaji.
Sanya. Motown Sanya.
Mboto ye Mboto ana lolote. Tarehe 3 ya mwezi wa 7 ataona kazi. Yes.
Kwa inabidi aelewe kwamba
Ajiandae. Ajiandae.
ila kwa hiyo nayo ukimuona Mboto utakuwa unamuita Mboto Utopolo au
Mboto Utopolo ndo jina lake. Kabatizwa hilo jina.
unapiga
Mboto Utopolo.
bwana we, linamfaa hilo, anaweza kumind, lakini
Sawa sawa. Sawa, lakini ndo jina lake.
jina lake Mboto bwana.
Utopolo, yaani unamalizia Mboto Utopolo.
Ah, maisha haya ya timu haya.
Ndio timu zetu hizo.
Kwa hiyo wewe unamuita Mboto Utopolo.
Yes.
Mwambie hapa, shika mic.
Bwana ndo Utopolo. Subiri tarehe 3 utaona kazi ya mnyama. Ndio utajua mnyama ni nani. Ukubwa wa mtu yote anakutana na mambo makubwa, anadhihirisha kama ni mkubwa baada ya kutatua ile tatizo kubwa. Ndio Simba limemkuta kubwa, anakuja kutatua tatizo kubwa, wewe ujue kama yeye ni mkubwa.
Kwenye dunia hii.
Kwende dunia hii ya leo.
Mambo vipi?
Fresh.
Unaitwa bwana nani bwana?
Mimi naitwa Mbuja au Bosco.
Nasikia unajitamba hapa, mimi utopolo sijui nini eh?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Na wewe ndio jina lako Utopolo. Hiyo Mboto tumelisogeza pembeni kidogo.
Bwana unapasuka bwana, usikimbie hiyo siku bwana. Bwana asikukimbie bwana.
Hapana, mimi siwezi kukimbia. Mimi siwezi kukimbia.
Eh?
Mimi siwezi kukimbia.
Tarehe 3.
Yes, tarehe 3 mwezi wa 7.
Maana sisi unajua tarehe 8, 18 sisi tutafanya hiki tutafanya hiki, lakini mwisho wa siku ikishafika ile siku, kwanza wamechagua siku wao tarehe 3.
Mwezi wa 6. Okay.
Wao si ndio na TFF yao
TFF. Simba ana muongozo wa soka Tanzania. Ila kuna baba wa soka Tanzania TFF ndio ambaye amepanga ratiba.
ambaye nani? Si ndio maana akawakimbiza nyinyi, akajua kabisa tukibadilisha muda.
Tarehe 3 mwezi wa 6. Sawa. Hao wanaishi kwa hisia. Sio uhalisia, hisia au miemko.
Hisia ipi?
Unajua miemko na yes.
Mi
Sawa, wewe unahisi kwa miemko au hisia. Sawa bwana. Kwamba mimi kwa sababu ndugu yangu hatuelewani, kwa jambo lote likitokea na nahisi huyu jamaa ndo kafanya.
bwana
Kumbe sio hivyo. TFF imesema Wizara ya Habari na ya Michezo ndio imebadilisha. Sawa? Na Wizara ya Michezo kuna mtu anaitwa Bashungwa ndio waziri. Na waziri ni shabiki, mwanachama, mpenzi wa Yanga. Kwa hiyo yeye ndio aliyobadilisha hiyo. Sawa? Sasa unasemaje Simba au TFF?
Motown Sanya. Motown Sanya.
Nataka umuelezee Mboto, yani wewe unamuelezeaje kijana anaitwa Mboto? Yani muelezee kama wewe.
Mboto. Kijana mpambanaji, namkubali katika game zake.
Na anafanya kazi gani?
Mwanamuziki Mboto. Si ndio mwanamuziki?
Muziki.
Ndio.
Unaelewa nini kwenye muziki wake?
Naelewa jumbe zake. Jumbe zake nzuri, mashairi yake.
Mashairi yake yale. Ngoma gani ambayo unaikumbuka Mboto?
Ngoma Mboto, ngoma yake ya mwanzo ile ndio naikumbuka.
Mjomba ile kali ile.
Ndio kali.
Bwana. Ujumbe gani ambao unaukumbuka jamaa aliutoa pale?
Naikumbuka hiyo.
Yani Mboto sasa kwenye ile mjomba alitoa ujumbe gani? Maneno gani ambayo unayakumbuka?
Hapana, sijajiandaa katika hilo. Ni mengi.
Au ile pole sana mjomba kwa kutaka dunia kuwa kijiji.
Hiyo sio Mboto. Hiyo sio Mboto.
Sio Mboto.
Hapana.
Mboto sasa ni hivi sasa.
Hiyo sio Mboto. Hiyo mjomba hiyo ni nani? Hiyo sio Mboto. Hajaimba hiyo yeye.
Mboto ameimba hivi kwa. Jina hata ukumbuki pia.
Sikumbuki.
Kwa hiyo ukikutana nao ukimuona ndio unaweza ukakumbuka ngoma zake, uongo.
Sikipigwa nakumbuka yeye kaimba Mboto.
Mwambie basi huyo.
Mambo vipi?
Kwa inakuwaje?
Fresh inakuwa.
Mzuka.
Unaitwa nani bwana?
Naitwa Salum.
Salum. Salum nani?
Hakimu.
Salum Hakim.
Hakimu.
Mimi naitwa Haji Salum. Kwa hiyo wewe baba yangu. Bwana nimekutana na baba bwana.
Alafu wananiambia huyu Mboto msanii mchekeshaji.
Mwingine nani yule?
Ya, yule kuna Mbosso na Mboto.
Jamaa mimi nimemtaja Mbosso hapa.
Na mimi mwenyewe nashangaa.
Kuna mambo yaliingiliana.
Channel zilikaa vibaya. Kwa hiyo sasa tuna seti mitambo yetu inakaa sawa.
Vyanzo inakaa sawa.
Sawa sawa.
Ikalishe sawa.
Iweke sawa sasa mitambo.
Huyo hapa.
Baba yangu ujue anaitwa Bwana Salum.
Wewe mimi babake Salum.
Babako. Wewe kama baba unamshauri nini mwanao?
Mzee sikuoni. Sasa hivi vile filamu zako sizioni.
Filamu uzione. Zipo. Zipo, yani hazina shida.
Kuna mambo fulani sizioni. Siona karibuni.
Hapa karibuni hujaziona.
Sijaziona.
Basi utapata kuziona.
Kweli eh? Tutarajie lini? Tuko mwezi wa 5 sasa.
Kuna kazi ambazo zinaruka sasa hivi. Kuna kazi moja inaitwa Mihemko.
Mihemko.
Unaijua Mihemko? Basi hata afuatilii TV, mihemko ni nini kwanza?
Wewe mihemko unajua maana yake?
Mihemko.
Ukisikia mtu huyu ana mihemko.
Yaani ni midadi iliyopitiliza.
Na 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 na. Hey, oh, na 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 na. Hey, hey. Unaonekana mkule kwenu umefunzwa, kila siku nawaza wewe kunituwaza. Kidale ngoja. Kidale
Endelea.
tufurahie
Kuiga na upokei. Uswazi, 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 uswazi.
every day. Pokee. Aupokee. Oh, pokee. Simone. Ah, Chege Chigunda. Swazi mbona mwake? Ah. Sonic, does it take away? Hey, we do miss every day. Hey.
Tukutane uswazi wekewe zingua ona na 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 ona zingua ona ona uswazi mbona fresh unaona skeke tukutane uswazi keke uswazi uswazi kekewe uswazi kutane uswazi kutane uswazi
Funga kipindi.
Anza wewe.
Nianze mimi tena?
Tuko wote wawili. Niko Baba Levo hapa.
Haya, tunaanzaje?
Kufunga.
Wewe unafungaje? Yaani ukitaka kufunga kipindi wewe unafungaje? Unafikiriaga nini yani cha haraka?
Kufunga cha haraka haraka. Mbona maneno? Kwa sababu si wengine tumezoea script.
Ah, unasoma script.
Unasoma kwanza, unalikariri, unaikariri alafu unamwaga mistari.
Unaielewa script, unalikariri kama lilivyo.
Bwana, mambo yanasemaje? Mimi nashukuru sana, tulikuwa pamoja tangu mwanzo wa kipindi mpaka hapa tulipo sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Niko na ndugu yangu, sisi tunaendelea vizuri. Napishana na shabiki mmoja mwenye jezi ya Kaizer Chiefs kwa sasa. Huyu bwana anapita, maana nikiona jezi za Kaizer Chiefs nafurahi sana. Bwana, tunafunga kipindi kama namna hii. Tupo maeneo ya Gongo la Mboto, ndo sehemu ambako tupo, na mimi pia ndio mwenye gongo langu.
Kipindi fulani kulikuwa na vurumai, watu wakaleta vurugu, nikabeba gongo, nikaanza kukimbizana nao.
Ndio.
Gongo la Mboto.
Mboto.
Mimi sijui unamalizaje ndugu yangu.
Mimi nikiripoti kutoka hapa naitwa Motown Sanya, moja kwa moja tunakuletea matangazo haya tukiwa hatuna habari yoyote nzuri.
Zote mbaya.
Ndio.
Zote za zamani.
Ndio.
Zote kichefuchefu.
Ndio.
Tunafunga kama ifuatavyo.
Na mihemko ya leo ni kuhusu wakazi wa Gongo la Mboto. Wana mihemko gani?
Kuhemkwa. Wanahemkwaje?
Naam. Mimi naitwa nani sasa?
Baba Levo.
Jobag Classic Wear, Sinza Mori, unapata nguo kali, lakini Abdi Shoes kwa viatu vikali OG kabisa. Nakwambiaje wewe mjanja ambaye unanicheki sasa hivi, tumia Airtel Super 4G au vipi? Ukiwa unatumia smartphone unapata double bundle la Super 4G au vipi? Hiyo yote unaipata kupitia Airtel the smartphone network. Mjanja ambaye unanicheki, Airtel ndo mchongo mzima. Yaani ni kasi juu ya kasi. Super 4G kutoka Airtel, nembo ya mtaa Mo Town Sanya. Natumia Airtel afu na namba yangu inaishia na 68. Wewe unasubiri nini? Behind the camera naitwa Baba Naye Migo Migo Woa Chuma TZ Chobi Dar es Salaam, afu kwenye dereva pale akasimama Ali. Tukutane tena next time. Mboto ametisha, eh?
Motown Sanya. Motown Sanya.
E bwana, kitaa kinamishe kibao. Lakini pia wanatamani kujua maisha ya mastaa wao. Ha? Hivi ni kweli pia kitaani wapo wanaotaka kutoboa? Ila wabongo mtuache, mwache uongo. Ah, sema wana mnatoa maboko sana. Mimi naitwa Motown Sanya, nembo ya mtaa. Hivi ni kweli niwape ripoti ya mtaa? Ha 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 ha.